Usafiri. Kwa hiyo tukiwa pale kwenye jengo la NIC tunatafuta usafiri, tulikuwa kama watu watano. Kwa hiyo tukiwa pale tumeita Uber, tumeita bajaji, mara polisi wakapita.
Mm.
Walivyotuona kusema mnafanya nini hapa?
Mhm.
Tukamwambia sisi tunaita usafiri.
Mhm.
Actually wametukamata, mimi nilikuwa tayari nimepanda bajaji na wenzangu walikuwa wanapanda Uber. Uber ikaondolewa, ile bajaji ikaambiwa washushe, tukashushwa, tukapandishwa kwenye karandinga na ile bajaji ikaja Central. Basi wakatuchukua maelezo. Baada ya hapo wakatupeleka Chang'ombe.
Mhm.
Tulikuwa watu kumi na ngapi? Tulikuwa watu 12.
Mhm. Mhm.
Wakatupeleka Chang'ombe
Mhm.
polisi, tukajua wanaenda kutuweka pale. Tumekaa pale kama lisaa lizima kwenye gari, lakini then baadaye tukawa tumepelekwa, hakutuambia wanatupeleka wapi.
Mhm. Ndio. Mm.
Hello, bado niko hewani.
Yeah, upo ulipotea kidogo, endelea Catherine. Ehe.
Kwa hiyo akawa ametupeleka Chang'ombe, tukakaa kama lisaa. Sasa tunauliza kwani tunafanya nini hapa? Basi tuingizeni ndani, maana tumechoka toka asubuhi, hatujala, hatujanywa maji.
Mhm.
So baadaye wakasema kuna mahali tunaenda. Tunaenda wapi? Jinsi ambavyo tulikuwa tumebebwa wakati tunatoka Central kuja Chang'ombe, wakatubadilisha.
Mhm.
Kwa mimi nikawa nimewekwa na mtu mwingine anaitwa Sado na kijana mmoja. Baadaye nikamuuliza Sado, wewe kwenu ni wapi?
Mhm.
Akaniambia kwetu Temeke. Wewe nani? Anaitwa Yusufu. Yusufu wapi? Kimara. Mimi Tabata. Nikajua wanaenda kutusachi. Basi kwa akaniuliza wewe unaishi wapi?
Mhm.
Nikamwambia Tabata. Basi wakapita Temeke, akasachiwa Sado, wakaja kwangu wakanisearch. Mimi nikauliza kwa nini mnasearch?
Mhm.
Oh, ni utaratibu. Ni utaratibu kusearch. Kwa nini mnataka kusearch?
Mhm.
Kwa sababu mmetukamata mnasema tunaandamana.
Mhm.
Sasa inakuwaje tena mnakuja kusearch nyumbani? Akasema hii ni procedure tu, ni procedure. Kwa hiyo wewe muite mtu unayemwamini au jirani au nani aje hapa. Kwa mimi nikamuita kijana wangu ambaye ni mlinzi, akaja wakasearch, hamna kitu alichokiona, wakaandika, nikasaini, then tukaenda Kimara.
Mhm.
Then wakatulisha, tumerudi kama saa 2 hivi usiku. Imagine umetukamata saa 4, hatujala, hatujanywa chochote mpaka hiyo usiku saa 2.
Mhm. Mhm.
Tukarudi saa 2, wakatusukuma huko ndani. Tukavuliwa nini vitu nini, toa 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 toa. Yaani unatoa kila kitu.
Mhm.
Tukasukuma huko ndani, tukakutana na wale walikuwa wamekamatwa jana yake, tukakutana na Neema ambaye alikuwa amekamatwa kama siku 10 zilizopita. Basi kwa hiyo tulipofika pale ikaja issue kwamba kuna mdada ambaye alikuwa kwenye hedhi amenyimwa nini? Taulo, ambaye alikuwa ameshakamatwa a day before.
Maskini.
Sasa usiku huo huo kuna mtu mwingine alipata mshtuko na yeye akaanza hedhi.
Mhm.
Kwa hiyo tukaomba hizo pads, wanatuingiza tu nani, wanatuambia tunaleta, subiri hivi hivi mpaka kesho yake.
Mhm.
Mpaka kesho yake Jumamosi jioni ndo tukaweza kupata hizo taulo.
Mhm.
Lakini kesho yake alivyokuja mtu mwingine, sijui ni nani yule dada mdada, alafu imagine anauliza eti kwamba imekuwaje vitu vimeingia humu ndani.
Mhm.
Yaani anauliza imekuwaje hizo sanitary pads zimeingia humu ndani.
Ehe, kwani kosa?
Mtaziba vyoo, mtaziba vyoo. Akaanza kutusema, anaanza kunisema mimi, wewe mkorofi sana. Hivi unajua ulikuwa unasoma sijui wapi na kujua. Yaani umeingia kwenye mambo ambayo yani hata ufanani nini, mimi hata sikumjibu nikamwacha. Basi baadaye wakatubadilisha, wakatutenganisha selo. Yaani tulikuwa tumekaa kwanza jana yake tulala watu 19 kwenye selo moja.
Mm.
Yaani tulikuwa hata huwezi kukaa. Yaani hata mkikaa hamtoshi.
Mm.
19 people kwenye selo ambayo mnaweza mkakaa watu 6. Kwa hiyo tukawa tumepiga sana kelele siku hiyo. Kwa hiyo kesho yake wakakitenga.
Mhm.
Sasa kitu ambacho kikubwa ambacho walikuwa wanatufanyia, kwanza walikuwa hawatupi access ya kuonana na mtu yoyote, sio ndugu, sio mwanasheria, yani hakuna, sio kiongozi wa chama.
Mhm. Mhm.
Lakini pia walikuwa wanatukatalia kwenda kujisaidia.
Mhm.
Umeelewa? Yaani wanakuambia hasa tulivyokuja sisi, yani tulivyokuja sisi ni kama kuna mtu alikuwa anakomeshwa.
Eh,
Yaani tulivyoingia sisi wanatuambia kujisaidia kukojoa ni asubuhi mkiwa mnaoga, mchana wakati wa chakula na jioni.
mm-mm.
Sasa kweli hivi unaweza ukampangia mtu ratiba hivyo? Sasa Jumamosi watufanyia kitu kibaya sana Jumamosi usiku.
Jamani. Mm.
Tulivyotoka ile saa 1 hawakutufungulia kwenda kujisaidia mpaka alfajiri saa 12.
Mm-mm.
Yani walifanya kitu kibaya sana. Imagine hivi, unajua tulijisaidia, tulikojoa kwenye chupa za maji. Wewe imagine maumbile ya mwanamke anakojoa kwenye chupa ya maji.
Maskini,
Kwa kilichotokea ni selo nzima ilijaa mikojo.
maskini.
Yaani mpaka tunaamka asubuhi selo imejaa mikojo kwa sababu huwezi kukojoa kwenye chupa ya maji. Yaani tulikasirika, yani tulikasirika kweli kweli.
Mm.
Yani that was very bad. Lakini unawaambia they don't even care, yani hawajali kabisa.
Mungu wangu. Mm-mm.
Jumamosi wakatuchukua kwenda kupiga fingerprint, kutuchukua fingerprint kama saa 11 hivi, kwa akatupandisha kule juu.
Mhm.
Coincidentally mimi nikakutana na ndugu zangu wako pale, wako wanne, mwingine kuja saa 4, mwingine saa 7, mwingine saa 10. Wako wanne wako hapo.
Mm.
Hey, mimi nashangaa, wakanisemesha, hawataki wanisemeshe. Sasa mmoja wa watu walikuja kutembelea ni mdogo wangu ambaye ni mwanasheria.
Mm.
Kwa hiyo yeye ikabidi aseme mimi ni mwanasheria wake. Kwa hiyo akapewa dakika 5 huku amesimamiwa aongee na mimi. Kwa hiyo nikamwambia anataka dawa, anataka hiki, anataka hiki, miswaki, nini nini. Kingine tunaomba nguo za kuchange, tunaomba katunulie madera. Kwa hiyo wakati yeye ameenda, sisi tulikuwa tumesharudishwa kule bondeni. By the time anarudi, yani by the time anarudi sisi tuko kule chini, akakataa asituone, asinione. Kwa hiyo yeye na yale madera akakataliwa pale. Kwa hiyo akamtafuta, kuna mdada anafahamiana naye pale, akamwambia naomba unisaidie mpelekee dadangu huko huko chini.
Mm.
Kwa hiyo akatuletea bwana hayo madera, tukaenda tukaoga, tukachange, tukavaa. Baada ya nusu saa tulikuja kunyang'anywa hayo madira, tukavuliwa, tukaletewa zile nguo chafu ambazo tulikuwa tumezivaa, it was Sunday, tumezivaa toka Ijumaa, wakatuletea, yes, Sunday jioni wakaturudishia zile nguo chafu, wakasema leteni.
Okay. Mm-mm.
Tukamwambia kwa nini mnatunyang'anya nguo, zina shida gani? Wewe leteni, leteni tu. Yule dada akasema mimi naomba please, nimevunja utaratibu, nimeambiwa nizirudishe, sijui nini, hizi nguo hazifai.
Mm.
Hazifai kwa sababu gani? Mbona kuna watu wamevaa madira?
Ndiyo.
Yani alishindwa kuexplain why. Basi naombeni, yani anatubembeleza, tukazivua.
He,
Yes, tukavua, akaturudishia nguo zetu tukavaa. Mimi nguo niliyoingia nayo selo ndo nimetoka nayo jana.
Mungu wangu.
Imagine almost siku 5 unavaa nguo hiyo hiyo. Imagine.
Mm-mm.
Good man.
Mm-mm.
Lakini pia kuna mtu alikuwa anatuambia nyinyi hamwezi kutoka humu ndani askari, mtaozea humu.
Mm. He,
Sasa wewe kimbele mbele. Kabisa.
sababu gani? Ehe, na sababu walikuwa wanasemaje?
Tukaambia kwani yeye amesema nyinyi kesi yenu si ya kawaida, kesi yenu ya kimkakati.
Ehe. Mm-mm.
Basi kwa hiyo Jumapili tukaingia kwenye strike ya kukataa kula, tukakubaliana hapa tusile ili watusikilize. Kwa kesho yake asubuhi wakaja wakawa wapole, wakasema oh, mnajua sijui ni. Kwa kuanzia Jumatatu ile asubuhi watu wakaruhusiwa, waliokuwa wanakuwa visited na ndugu wakaruhusiwa kuona ndugu zangu kuanzia Jumatatu asubuhi.
Mm.
Watu walikuwa wanaitoa vyakula, yani Jumatatu ndo watu walianza kupokea vyakula kutoka kwa ndugu zao. Mimi nimetoka, ndugu zangu wananiambia wameniletea chakula mara 8.
Eh, eh.
Yes, Jumamosi wamekuja mara 2.
Wanakataliwa. Ehe.
No, siku ile ambayo nimekamatwa wamekuja mara 2, wanakataliwa. Jumamosi wamekuja mara 3, wanakataliwa. Yaani asubuhi, mchana na jioni, na Jumapili asubuhi, mchana na jioni.
Mhm.
8 times. Na nguo. Mimi nilikuwa najiuliza hivi kweli ndugu zangu hamna hata mmoja anaweza kuja kuniona? Kweli? Hamna hata mmoja anaweza kuniletea chakula?
Yaani mpaka unahisi wamekutelekeza. Eh.
Yes, yeah, hamna kula, wanashindwa hata kuniletea nguo. Sasa cha ajabu kile chakula sikuwahi kukiona, sijui nani alikuwa anakila. Nguo zilikuwa zinarudishwa, nguo kweli zilikuwa zinarudishwa, wanakataa wapokee. Wanasema hatupokei, hatupokei chochote, haruhusiwi kumuona, hamna, wewe huwezi kumuona. Kwani anafanya kazi gani? Ah, ni wewe huwezi kumuona.
Mm-mm.
Mpaka mimi ndugu yangu ananiambia, hey, ina maana wewe umekuwa mtu hatari sana yani, eh? Mbona sasa wanakatalia kabisa kukuona wakati yani ni utaratibu kumuona mtu nani?
Eh, maamuzi.
Kumuona mtu mahabusu au gerezani. Wanasema sister, kaka zangu wananitania, umekuwa mtu hatari sana kwenye taifa. Mpaka kukuona inaishindikana kabisa. Yeah, kwa hiyo yeah, those were the challenges ambazo tulikuwa tunakumbana nazo, lakini kikubwa ni hiyo ya sanitary pads na hiyo ya kukataliwa kwenda kukataliwa kufunguliwa kwenda.
Jamani. Haja.
Yes. Kwa hiyo Jumatatu akaja mkuu wa kituo, Jumatatu kwenye saa 5
Ndio.
akasema, oh, nimeambiwa huyo Alexander Mwita anaitwa Alex Fad Alfaxad Mwita,
Mm. Mhm.
mimi nani, mimi ndo mkuu wa kituo. Ehe, unasemaje? Oh, nimekuja kuwasikiliza, nasikia mna malalamiko. Tukamwambia sisi jambo la kwanza tunataka tuonane na ndugu zetu, tuonane na mwanasheria, yaani tupate access ya watu wanaotaka kutuona. Jambo la pili tunataka dhamana au mtupeleke mahakamani, kwa sababu mmeshatukalisha humu zaidi ya masaa 48 na ni kinyume na utaratibu, na wewe ndio mkuu wa kituo, uko responsible. If anything happens to us ni wewe.
Ndio.
Ah, unajua hii kesi haiko kwangu, hii kesi ni iko kwa nani, kwa ZCO, sijui anasema iko kwa ZCO. Kwa mimi napokea maelekezo, mimi hapa kazi yangu ni kuhakikisha mmekula, mmekunywa na mko salama, yaani hiyo ndo kazi yake.
Mhm.
Hayo mambo mengine mimi sio kazi yangu, mimi hata sijui mlikamatwa kwa makosa gani na nini na nini. Kaambia ni sawa, lakini wewe unaweza kutupa dhamana wakati wao wanaendelea kufanya utaratibu kupeleka mahakamani, ukatupa dhamana. Akasema tulitegemea leo mngepelekwa mahakamani, lakini charge sheet haijatoka, unajua ilikuwa weekend, leo ni Jumatatu. Nikamwambia kwa hiyo sisi tuendelee kukaa humu
Mhm.
mpaka watu wanasheria, sio ofisi ya DPP itakapokuwa tayari.
Ndio.
Mna mpango gani na sisi? Tukamwambia haya, sisi tumekuja juzi, Neema leo ana siku ya 14, kwa nini mpaka leo hajapelekwa mahakamani?
Mhm. Neema mlimuona?
Tulikuwa naye,
Ehe, Neema maskini ana hali gani?
yes. Yani Neema anazimia kila siku, pressure ina, tena tumeondoka jana tena amezimia, kaalia mpaka amezimia jana tulivyokuwa tunaondoka.
Ah, I see.
Leo nimeenda sijafanikiwa kumuona,
I see.
wamekataa, wakasema mwanasheria ndo anaweza kumuona, kwa hiyo mimi sikumuona.
Tunajaribu pia hapa kuwapata wanasheria wakuja kuongea.
So
Ngoja tutaangalia.
yeah, huyo Dani hao, yes, waseme maana amekaa siku nyingi sana 14 days, yani mpaka ame lose weight na pressure yake, anameza dawa za pressure lakini bado inapanda.
Mm.
Kama siku alizimia usiku, kesho yake mi mwenyewe alininyima hata dawa zangu, wanasema dawa haziwezi kuingia kwa 3 days sijanywa dawa zangu za pressure.
Eh, I see.
Sasa jana nika faint, nikaanguka kabisa, nikazimia wakati tuko mle selo.
I see. I see.
Ah.
Mbona ni mateso sana haya.
Ndio wakanitoa, ndio wakasema andika basi dawa zako, andika dawa zako, ndo nikaandika.
Sasa
Ndugu yangu akaenda kuninunulia, ndo nikanywa pale. Yaani nilikuwa sina nguvu kabisa, kwa sababu sijala chakula, sugar imeshuka, pressure imeshuka.
mm, mm,
Yani they don't care anything hawa watu, they don't care, yani hawajali chochote, yani hawa watu ni wanyama. Kuna watu wana siku 74 pale,
na we
74, 45, 27, 25, 23. Yani sisi ndo tulikuwa na siku chache, ila watu pale kuanzia siku 21 mpaka siku 74, na wako wengi, yani kama wanaume ndio wako wengi kweli kweli.
sasa kosa
Sijui mkaiba simu, wamepigana au ambao wako siku 74 ni Warundi, walikuwa wanaenda sio Arabuni, wakakamatwa hapo, kesi ya immigration.
mm, mm,
Wako wadada wanne very young, 74 days hawana chakula, hawapewi chakula, chakula kija kidogo, kwa hiyo wanaume ndo wanapata kingi, yani ndo wanagawana, kikiisha hawawapi, kikibaki ndo wanawapa, kwa sababu chakula ni kidogo na mahabusu wako wengi na hawaletei chakula na ndugu zao.
wanakaa ndani. Mm,
Wengine hata ndugu zao hawajui kama wako mle.
I see. Yaani kuna mazingira magumu sana hayo.
Wengi wengi wengi. Yani kwa kweli mi niwaombe kama wanasheria wapo jamani, hebu tunani tuwasaidie watu, tuwe kama Kenya.
Mm,
Kenya wanasheria wao wanatoka wanawasaidia watu wenye shida mbalimbali. I think it's high time wanasheria wa Tanzania wafikirie jambo kama hilo, waende kwenye mahabusu watoe msaada wa kisheria. Sasa mtu amepigana
mm,
unamuweka siku 27, huyo kijana akapigana, sio kampiga mtu, ana siku 27. Mwingine yupo mmoja mkaka amesambaza sio picha ya nani, ya Mama Samia, alisema sio maendeleo yana gharama, sio akawa anasambaza clip. Yuko mle ana siku, ana mwezi
mm,
tena, akasema jamani, tunaomba mtusaidie, ni mimi huku nina mwezi, ndugu zangu wamepambana mpaka leo hawajapata dhamana. Nadhani ni cyber crime.
mm. Cyber crime eh. I say. Yaani kuna makosa ambayo, lakini haya yote si kama ni mahabusu, ina maana kwamba ilitakiwa kwamba apelekwe mahakamani ndani ya hayo masaa.
Yes, sasa ngoja niwaelezee issue ya Neema. Neema alivyokamatwa, maana watu hawaelewi kuhusu Neema.
Mm, mm,
Mimi nilivyoenda kule nikamuuliza, ehe, niambie. Anasema alikamatwa mume wake, baadaye akakamatwa, ikabidi wakamwambia mume wake tupeleke kwako, Wakamkamata mke wake. Kitu cha kwanza walichukua simu,
Mhm.
video balozi wa Marekani.
Okay. Ehe, hebu rudia tena, umesema kitu cha kwanza walichukua simu.
Akasema, wakamwambia sisi tunajua wewe ukwenda ubalozi wa Marekani, ila unawajua hao watu walioenda, naomba eh?
Mhm. Mhm, endelea sasa. Ah, umesharudi, endelea, endelea, endelea.
Yes, wakachukua simu
Ehe. Mhm.
wakampeleka kituo cha polisi, wakamwonyesha video.